Ambao Mungu ameendelea kuwaponya na kuwafungua. Sasa imeshakuwa watu nafuatilia sana kipindi hiki. Napokea mrejesho, simu nyingi mno, na watu wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mungu aendelee kukubariki. Kuna mambo makubwa, kuna maarifa ya kushangaza, kwa sababu Mungu wetu tunayemhubiri ni mpya kila siku asubuhi. Nakumbuka Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa maombi. Kuomba watu tunaomba sana, lakini maombi yasipotanguliwa na maarifa huwezi kuona matokeo. Sasa nimekuwa nafundisha kwa habari ya uhusiano wa nafsi iliyotekwa na yale mambo yanayotengeneza thamani ya mtu. Nafsi iliyotekwa. Sasa leo ni sehemu ya nne. Sehemu ya tano bila shaka. Kipindi cha tano sasa, nafsi iliyotekwa, sehemu ya tano. Na tuliangalia kipindi kilichopita kwa habari ya uhusiano wa nafsi yako na kipawa. Tukaona kipawa ni zawadi ya Mungu anayompa mtoto wake anapozaliwa. Na hiyo kipawa ndio kimebeba picha halisi ya yeye atakuja kuwa nani hapa duniani na atafanya nini. Kiwango chake cha watu watakaonufaika kupitia yeye ni kwa ukubwa gani? Ni kwa njia ya kipawa. Ndicho kinachoonyesha upekee wa mtu. Haleluya. Sasa tuliangalia kuna vipawa vya aina mbili. Rudia kwa wale ambao mkutazama kipindi kilichopita, wewe ni mara ya kwanza unatazama, na vipawa vya asili vya kuzaliwa kutoka kwa baba na mama. Lakini sasa leo nataka tujifunze kwa habari ya vipawa vya kiroho. Vipawa vya kiroho. Hivyo ndivyo navyotaka sasa twende tujifunze. Haleluya. Uhusiano wa nafsi yako na vipawa vya kiroho sasa. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 7 mpaka wa 12. Waefeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Umesikia? Alipopaa juu huyu Yesu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Leo nakwenda kuzungumza mambo ya msingi sana, mambo nyeti yanayohusu pia kanisa la Kristo, uhusiano wa vipawa vya kiroho. Vipawa vya kiroho maana yake ni kwamba ni baada ya kuzaliwa mara ya pili. Yesu alimwambia Nikodemu katika Yohana sura ya 3, anasema huna budi kuzaliwa mara ya pili ili uweze kuona ufalme wa Mungu katika roho. Sasa kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Ni kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unahama sasa, hauishi tu kwamba umezaliwa kwa baba na mama katika damu, lakini pia sasa unazaliwa kwenye mbegu ya Mungu mwenyewe ambaye ni neno la Mungu. Haleluya. Unapoliamini neno unagundua wewe ni mwenye dhambi, halafu unapotubu tayari umezaliwa mara ya pili. Yesu sasa anaingia ndani yako na Roho Mtakatifu ambaye yeye ndio msaada, ndio msaidizi wako kusaidia kuishi maisha ya ushindi, uyashinde yale ambayo kabla ya hapo hukuweza kuyashinda, anachukua nafasi ndani yako. Sasa maandiko yanasema Yesu kwa kuwa alikuja kurudisha ufalme wa Mungu uliopotea kutokana na Adamu na mke wake kuasi hapa duniani. Maana yake yale maisha ambayo Adamu alikusudiwa kuyaishi ya Mwanzo 1:26 mpaka 28. Ndio ufalme wa Mungu ule. Sasa yakapotea. Kwa hiyo shetani ndiye akakalia kile kiti cha Adamu, akawa ndio Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo mwanadamu akapotea kabisa, hana ushirika na Mungu, akajikuta na kuwa mtumwa kwenye nchi yake mwenyewe. Sasa Biblia inasema hivi, Yesu sasa alipokuja, alipopaa, akatwaa mateka. Maana yake ni nini? Akapokonya sasa vile ambavyo shetani alivichukua kutoka kwenye mikono ya Adamu, akatwaa mateka. Alipotoa mateka, haleluya, akawapa wanadamu vipawa vitendea kazi, akawapa wanadamu vipawa vya kiroho ambavyo shetani alivichukua kwa Adamu, akaturudishia. Haleluya. Sasa kwa hiyo anasema baada ya kupaa akawapa wanadamu vipawa, wale wote wanaokubali kumwamini Yesu wote wanapata zawadi ya vipawa. Unajua nini kinachotokea? Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Umeona hapo mojawapo ya vipawa vya kiroho vilivyotolewa na Yesu ya aina tano. Anasema akatoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Hivi vipawa kazi yake ni nini? Nasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Moja. Mbili, kusababisha huduma ya Kristo itendeke ndani ya kila mmoja ambaye amemwamini Yesu. Tatu, mwili wa Kristo ujengwe, na mwili wa Kristo ni kanisa lake ambayo ina viungo vingi. Na kuna kufafanua huko mbele. Haleluya. Kwa hizi ni kazi za kuwahudumia watu kiroho, hivi vipawa. Kumbuka tumejifunza huko nyuma, kipawa ni kazi uliozaliwa kuikamilisha kulingana na kusudi la kuwepo kwako. Kwa hizi huduma tano hizi, hivi vipawa vitano ni kazi maalum za kuwahudumia watu kiroho. Hizi ni wito, ni watu waliotengwa. Hawa ni full time minister, ni huduma ya muda wote. Haleluya. Hawa wanaitwa watumwa wa Kristo, watumwa. Na ukiangalia asili ya hivi vipawa vya kiroho hivi vya aina tano, yani haviruhusu kabisa mtu mwenye kipawa hiki kufanya jambo lingine nje ya kipawa hiki, kwa sababu hakuna kazi ngumu sana kama kuwahudumia watu kiroho. Umeona hapa anasema moja, kuwakamilisha watakatifu. Maana yake bila hizi vipawa vitano watakatifu hawezi wakakamilika. Mtu anaokoka na kuja kwa Yesu, lakini kinachokamilisha huo wokovu wako mpaka kutana na aliyemwokoa Yesu siku ile ya unyakuo, anahitaji hivi vipawa vitano, anahitaji. Sasa tunaona hapa vipawa hivi vinahusika kuwajengea uwezo wana wa Mungu kugundua kusudi la vipawa vyao, kisha kuwaandaa ili wavitendee kazi.
Umeona? Vipawa hivi vitano vilivyotajwa hapa vinahusika kuwajengea uwezo wana wa Mungu ili waweze kugundua kusudi la kuwepo kwao duniani, waweze kugundua vipawa vyao na kisha wawachochee kuvitendea kazi hivyo vipawa vyao. Haleluya! Sasa huyu ambaye kipawa chake amesema ni mtume, mtume huyu mtume maana yake ni wale ambao wanakwenda kuanzisha imani mahali ambapo hapana imani. Ndio kazi ya mtume. Haleluya! Kuanzisha imani mahali ambapo hapana imani, kazi ya mtume. Sio kuhesabu sadaka mjini, watu wanaangamia huko, wanakufa sehemu mbalimbali, watu hawajasikia habari za Yesu. Wewe unajiita mtume huko mjini. Kuna mahali ambapo watu hawajasikia habari njema za Yesu kabisa. Kumbuka tunaposema kuna mitume wale 12 thenashara wa Yesu na kuna huduma ya kitume. Paulo hakuwa miongoni mwa wale thenashara, lakini Paulo alikuwa ni mtume huduma. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa ni mtume huduma. Haleluya. Ambao mpaka sasa hawa ndio tunaitaga sasa wamishonari. Hawa ambao wanakwenda kufyeka pori, wanakwenda kupanda imani. Hawa wanafananishwa na jeshi la nchi kavu. Hawa. Haleluya, haleluya. Lakini pia tuna hawa manabii, huduma ya kinabii. Hawa ni wasemaji kwa niaba ya Mungu, ni waonaji wanaoweza wakaona ajenda za shetani, mikakati ya shetani, wanaweza wakaona yale Mungu anayotamani watu wafanye, wanaleta taarifa kwa wana wa Mungu. Hawa ni mfano wa jeshi au askari wa usalama wa taifa kwenye nchi. Hawa wanaoweza wakajua kuna kitu gani kinachoendelea kwenye nchi, kitu gani. Hawa ni waonaji, hawa wana masikio hawa ya kiroho, wana macho ya kuona mambo ambayo wengine hawayaoni. Leo hii kuna watu wanajiita manabii. Nimekuwa naangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, halafu vyote havitokei. Sasa mambo ya ajabu kabisa. Usichanganye mambo ya unabii na siasa. Mambo mengi ambayo watu natabiri ni vitu ambavyo ni kutokana na mazingira, sio manabii. Manabii wa uongo kabisa. Kuna matukio mengi ambayo yametokea katika nchi, katika taifa. Hatujawahi kuona mtu ananyuka anasema kuna jambo linakwenda kutokea, tuombe tuzuie. Alafu kishatokea ndio watu wanaibuka. Kisha sikia tetesi nasema Mungu ameniambia. Hakuna sababu ya kuwajengea watu hofu na kuleta vitisho. Huduma ya unabii ni ofisi ya Mungu. Hatusemi yaliyo yetu kulingana na mazingira, ni yale ambayo Mungu amesema na sisi. Kama ingelikuwa ni Mungu basi angelikuwa na ujumbe unaofanana, sio huyu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, halafu bahati mbaya yote hayatimii sasa. Haleluya. Lakini tunaona huduma nyingine hapo, kipawa kingine ambacho Yesu akitoa, anasema wainjilisti hawa ni watangaza habari njema, hawa ni jeshi la anga, wana wa ngurumo, miguu inawashwa kupeleka habari njema. Hawako makanisani hawa, wanawezeshwa kwenda Kupeleka habari njema. Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema, wainjilisti hao. Haleluya! Hiki ni kipawa. Lakini anasema kuna wachungaji, maana yake kazi yao wao ni kulea walioletwa na mitume na wainjilisti, wao wanalea. Hawa ni jeshi la polisi, wanahusika na usalama wa raia na mali zao, mfano wa jeshi la polisi, maana kanisa ni mfano wa jeshi. Hawa wanatunza mafundisho pamoja na huduma ya walimu. Walimu maana yake ni mfano wa jeshi la wanamaji, wazamiaji, wanaingia kwenye moyo wa Mungu. Mungu anawafunulia mawazo yake, wanayaibua maarifa, wanatunza mafundisho sahihi. Leo tuna watu ambao wanaibuka leo imani za ajabu. Tulitarajia tuone mababa wa imani, watu waliotangulia kwenye imani waseme katika hili Biblia inasema hivi. Huwa ni uongo. Watu wajue kupambanua uongo na kweli, ili tuponye kizazi hiki. Haleluya. Hizi anasema huduma hizi, vipawa hivi ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, halafu ili mwili wa Kristo ujengwe na hata huduma itendeke, kuchochea huduma, kuzichochea huduma zinazoinuka, maana hawa ni kama wazazi wanazaa. Haleluya. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 27 unaweza kusoma. Paulo hapa anajaribu kuchambua mwili wa Kristo, kwamba mwili wa Kristo ni kanisa, Yesu ndio kichwa. Sasa kanisa ni mfano wa mwili, mwili una viungo vingi. Sasa anasema kila kiungo kina kazi yake. Mkono una kazi yake. Kuna wengine ndani ya kanisa ni mkono kutoa. Kuna wengine ndani ya kanisa ni jicho, kiungo kuona, ambao wengine hawayaoni. Wengine ni mdomo kusema, wengine ni pua, wananusa mambo kwenye ulimwengu wa roho. Wengine ni masikio kusikia sauti ya Mungu, wengine ni miguu kwenda. Sasa Paulo anasema kuna viungo vingine vinavyodhaniwa kuwa dhaifu, lakini Mungu anavipa heshima sana. Kila kiungo kwenye mwili wa binadamu kina kazi yake. Ukitaka kujua, fanya mazoezi hata sasa. Chukua hata kakaunyweleo kamoja tu kwenye mwili wako, kavute, au kanyoya kamoja tu kwenye mwili wako, jaribu kukavuta. Ni kadogo sana, lakini utakapo kavuta, shangaa mwili wote unakuambia ishia hapo hapo. Unataka kufanya nini? Sisi wote tuko kitu kimoja. Usimdharau huu mwili, utakukemea, utaambia acha kabisa, tunaumia wote. Kwa kiungo kimoja kikiumia, mwili mzima umeugua. Kiungo kikitukuzwa, mwili mzima umetukuzwa. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio kanisa lilivyo. Hakuna kiungo kinaweza kikakaa peke yake, hakuna. Kila kiungo kinakihitaji kiungo kingine. Kumbuka nafundisha vipawa vya kiroho. Kwa hiyo kama una kipawa chochote ndani ya mwili wa Kristo, wewe ni kiungo, ujue hicho kipawa kinakihitaji kipawa kingine. Ukidhani unajitosheleza, ujue umeshakufa kabla hujafa. Haleluya, haleluya. Kwa hivi vipawa hivi vinategemeana vyote. Sasa vipawa hivi vina ole. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka 19, Paulo anasema maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ni ole wangu nisipoihubiri Injili. Umeona?
Paulo anasema maana japokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia. Haleluya. Maana nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Na mnaona nahubiri habari njema za Yesu na kuhubiri sasa kwa sababu nimekwisha kujua kipawa changu. Nilimuuliza Mungu zaidi ya mwaka mmoja aniambie eneo langu ni lipi, kipawa changu mimi ni kipi, eneo langu ambalo natakiwa kitumike, mipaka. Mungu akasema nami. Mojawapo aliyosema ni njia hii inayohubiri kwa njia ya vyombo vya habari. Sikukurupuka wala sijaiga mtu, ni maelekezo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na miaka sasa zaidi ya 10, wengi wameokoka kupitia maredio, kupitia kama hivi televisheni, mitandao ya kijamii na kadhalika. Na leo niko sebuleni kwako, mnanitazama kwenye simu yako, kwa sababu nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana yake kipawa hiki Mungu atanidai. Ninatumia gharama kubwa na kunywa uji, pengine chakula dhaifu, mimi na familia yangu najidhiri, ili sasa nichochee, ili nisidaiwe kipawa ambacho Mungu amewekeza ndani kwa ajili ya kuwatumikia watu wamuone huyu Yesu na wema wake na fadhili zake. Haleluya, haleluya. Sasa vipawa hivi sio mabwana, sisi ni watumishi. Kazi hii ni kutumika na sio kutumikiwa. Ndio maana Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 9:27, anasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha, ili nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa kukataliwa. Sikiliza, kumtumikia Mungu sio kibali cha kwenda mbinguni. Narudia tena, kumtumikia Mungu sio kibali cha kwenda mbinguni. Usijidanganye. Kibali cha kwenda mbinguni ni uhusiano wako binafsi na Mungu, ushirika. Unaweza ukawa unatumika ukawa unahubiri, mwisho unakuwa kama kibao cha kuwaelekeza watu, naenda wanafika, wewe uko pale pale, unakuwa daraja. Ndio maana Paulo anasema nisije nikahubiri wengine nikakataliwa. Sasa sisi wahubiri huwa tunajisahau, tunatafuta chakula watu wengine, hatutafuti chakula sisi wenyewe pia. Kwa hiyo maana yake vipawa hivi sio kuwa bwana juu ya watu, ni kuwa mtumishi wa watu. Marko 10:45. Marko 10:45. Yesu kama kielezo chetu anasema hakuja kutumikiwa bali kutumika na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Umesikia? Yesu anasema yeye hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika na kutoa nafsi yake kwa fidia ya watu wengi. Tunaweza kujipima, ndugu zangu, watumishi wa Mungu, tuliotambua vipawa vyetu. Je, tunatumika au tunatumikiwa? Je, tunatoa nafsi zetu kuwa fidia ya watu wengine? Angalia sasa, kila mtu anapambana na jiangalia mwenyewe. Watu sasa tunashindana tununue magari ya kifahari, yale magari ya V8. Watu wanakufa dhambini huko. Tunatamani kila mtu akae kwenye jumba la ghorofa kama Ikulu, watumishi wa Mungu. Lakini anasema Yesu alikuja akatoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Haleluya, haleluya. Ni gharama sana hii.
Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, na kama tumelifahamu pendo, imetupasa na sisi kutoa nafsi zetu kwa ajili ya hao ndugu. Ni kutumikia, sio kutumikiwa. Ni vipawa ambavyo havilengi wewe kupata faida kupitia kwa watu, bali watu wapate faida kupitia kwako wewe. Haleluya. Sio sisi tupate faida kupitia kwa watu, watu wapate faida kupitia ule utajiri usiopimika wa maarifa na hekima ambao Mungu ameweka ndani yetu. Leo hii imekuwa kinyume, kinyume kabisa. Luka sura ile ya 12 na ule mstari wa 42 mpaka 48. Luka 12 42 mpaka 48. Tasoma tu maandiko mistari michache. Anasema, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kwamba Yesu anasema kila aliyepewa vingi, amepewa vingi, anasema kwake huyo Yesu atataka na zaidi, azalishe sana. Mimi ni mhubiri wa Injili, mwinjilisti, mimi ni mwalimu, lakini pia mimi ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Hivyo ni vipawa vitatu. Haleluya. Achia mbali na vipawa vingine vya masaidiano, lakini hivyo ni vipawa katika vile vipawa vitano ambavyo sasa nasema waliowekewa amana vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hiyo ukiangalia asili ya huduma hivi vipawa, unawezaje ukawa mwanasiasa halafu niambie Mungu amekuita katika vipawa hivi? Umeona sura ya vipawa hivi? Unawezaje ukawa mwanasiasa halafu useme umeitwa katika vipawa hivi? Uliitwa kweli katika vipawa hivi? Kwa sababu vipawa hivi havikupi nafasi ya kufanya kitu kingine nje ya hicho ulichoitiwa. Tusiwachanganye watu. Ya Kaisari tumpe Kaisari, ya Mungu tumpe Mungu. Kama ni kwenye siasa, nenda kaa huko, zama huko, upate vya huko. Lakini kisha kugesema wewe ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa katika hizi huduma tano. Ndani ya hizi huduma tano, hizi ni ofisi ya masaa 24. Wewe ni mtumwa wa Kristo. Wewe umeitwa kuwatumikia watu katika huduma za kiroho ambazo ni ngumu sana. Watu wana majeraha, watu wamekata tamaa, watu wana vifungo, wanahitaji kufunguliwa, watu wanahitaji ushauri. Nimewahi kuona mtu mmoja anasema alikuwa ni askofu, halafu anaenda kugombea kuwa spika wa bunge kwenye nchi moja. Akapewa kujieleza, akaongea zile dakika tatu zilizopewa kujieleza, akaongea vitu vya ajabu sana, mpaka nikajisikia na aibu. Nikasema huyu ni askofu. Askofu maana yake ni mwangalizi, ana wachungaji chini yake, halafu ana waumini chini yake, pengine nchi nzima. Mbona ana jukwaa linalotosha kuchochea kile ambacho Mungu ameshampa? Akienda kule, asilimia kubwa sana muda mwingi atautumikia kule. Hii huduma, hiki kipawa anamwachia nani? Nikaona yani kuna watu wengi tunasema wameitwa, kumbe ni vibarua wa Mungu, hawana mikataba na Mungu. Na nimefika mahali tunawachanganya watu. Nafundisha kwa habari ya vipawa vya kiroho. Haleluya. Tusiwachanganye watu.
Yesu anasema aliyepewa vingi kwake huyo watataka na vingi. Aliyepewa, aliyewekewa amana, amekabidhiwa tunze kitu cha mwingine mpaka yule aliyemkabidhi atakapotaka kukitaka. Amepewa, anasema kwake huyo atatakana zaidi. Ukitafakari asili ya vipawa hivi, yani vinakufunga, unakuwa ni mfungwa. Paulo anasema ole wangu nisipoihubiri Injili, nimewekewa sharti. Nimewekewa sharti. Ndio maana aina sura unakuta mtu kama ameitwa kweli, huwa anaachishwa kazi, anaachishwa mambo mengine. Maana huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi. Huwezi ukawatumikia ukawapenda mabwana wawili. Lazima mmoja atazidi tu. Na Mungu hagawani utukufu na chochote hata kidogo. Shida ni umaarufu, shida ni maslahi na kadhalika. Tamaa tu za wanadamu. Vita vyatoka wapi? Si katika tamaa za miili yenu. Yakobo ameuliza, mapigano yanatoka wapi? Haleluya, haleluya. Kitabu cha ya Korinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Korinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Biblia imesema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, niliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya mtu ni ya namna gani. Kazi ya kila mtu aliyejenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Haleluya! Haya maandiko haya ni angalizo au ushauri au maelekezo ya Roho Mtakatifu kupitia kwa Paulo kwa kanisa. Paulo anasema kuna msingi uliokwisha kuwekwa na mtu mwingine anajenga juu yake, kwa sababu kila mtu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo chake Kristo. Lakini Paulo anasema lakini kuna msingi mwingine ambao huo msingi umekwisha kuwekwa, wala hakuna mtu awezaye kuweka msingi isipokuwa ni ule msingi uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Huo msingi ni Yesu Kristo. Ndio maana Petro alifunuliwa akasema, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo Yesu ndio msingi, ndio jiwe kula pembeni. Kwa hiyo imani yoyote, kanisa lote, dhehebu lolote, mafundisho yote lazima yajengwe juu ya huu msingi, Yesu Kristo. Haleluya. Lakini anasema kila mtu naangalie sasa jinsi anavyojenga. Anasema kuna watu wanaojenga juu ya huu msingi, dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Na wengine wanajenga juu ya msingi huo huo, kundi la pili, miti, majani na manyasi. Halafu anasema kazi siku ile itaidhirisha kazi ya kila mtu ni kazi ya namna gani. Kumbuka, kitakachopimwa siku ile ni kazi ya kila mtu aliyoifanya baada ya kumwamini Yesu. Kazi zetu zitapimwa.
Wewe ni mchungaji, ni kazi, utapimwa. Ni mwinjilisti, ni kazi, ni kipawa, utapimwa. Ni mwalimu, utapimwa. Ni mtume, utapimwa. Ni nabii, utapimwa. Kazi ya kila mtu itapimwa. Ni kipawa cha masaidia, vipawa vya aina mbalimbali, utapimwa. Ulijenga juu ya Kristo kitu gani? Haleluya, haleluya. Anasema kila kazi ya mtu itapimwa. Tena anasema itapimwa, itapita katika moto, kwa sababu Mungu si ni moto ulao, ni moto ulao. Haleluya. Sasa ana tafsiri gani hapo? Mtazame vizuri sana. Kanisa la Kristo baada ya kunyakuliwa, baada ya unyakuliwa, tukio ambalo tunaitarajia wakati wote kuanzia sasa kwenye kalenda ya Mungu ya kinabii, tukio linalotarajia sasa ni kunyakuliwa kwa kanisa. Kanisa likinyakuliwa, kitakachofuata limeenda kule mbinguni, litakaa miaka 7 tu. Kanisa likinyakuliwa litakaa kule mbinguni miaka 7 tu. Wewe unayehubiri watu kwamba tutakwenda kuishi mbinguni milele, umesoma Biblia ya wapi kama sio kuwadanganya watu? Na watu wengi wamehubiriwa hivyo. Sikiliza, mbinguni kule ni nchi ya kiroho, raia wake ni wa kiroho. Mwanadamu hakudizainiwa kuishi mbinguni kule akiwa katika mwili. Raia wa kule, sisi ni raia wa mbinguni katika roho, kwa sababu tumezaliwa kule mbinguni, ndo asili yetu. Ila tuliletwa hapa duniani kuja kutawala kama koloni la baba yetu, kwa niaba ya baba yetu. Dunia ni koloni la Mungu, kwa sababu Mungu ni mfalme, na mfalme huwa siku zote anatanua eneo lake la utawala, na ulisi wa mtoto kwa mfalme ni ufalme. Sasa kwa kuwa Mungu hafi, aliona walipozaa mtoto wampatie eneo la utawala, atawale kwa niaba ya baba yao dunia. Ndiyo maana Biblia nimesema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Na ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ile 59, bila shaka anasema Mungu hakuiumba dunia iwe ukiwa, bali kaliwe na watu. Haleluya. Kwa hiyo sasa kule tutakwenda tukiwa hatuna miili hii iliyojaa vijidudu vya malaria na kovu za machale. Tutavikwa miili mipya, kufumba na kufumbua, miili ya utukufu ya kiroho. Kule tutakwenda miaka 7. Wakati hapa duniani sasa ndo mpinga Kristo atakuwa na tawala, ndo kipindi cha dhiki kuu. Kule mbinguni kule, ile miaka 7 imegawanyika katika vipindi viwili. Miaka 3.5 hakutakuwa na kuimba. Kila mtu atapita mbele za kiti cha hukumu cha Kristo kinaitwa Bema kwa Kiyunani, apokee ishara ya matendo aliyoyatenda hapa duniani. Sio hiyo, ni kipindi tu, maanake kanisa itapita kwenye hukumu. Baada ya kanisa kunyakuliwa, unapita kinaitwa kipindi cha hukumu ya kanisa. Ila hukumu sio hukumu ya adhabu, ni hukumu ya ulitendaje, ulijenga nini juu ya Kristo? Ulijenga manyasi, miti, majani. Biblia imesema kazi ya kila mtu itapima katika moto. Haleluya. Miaka 3.5 watu wote watapita mbele za hicho kiti cha Kristo, cha hukumu cha Kristo, kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo, Bema kwa Kiyunani. Baada ya miaka 3.5, baada ya hukumu sasa inakuja karama ya mwana kondoo, kufutwa machozi, kuvalishwa taji, yani kupewa heshima ambayo sasa ndiyo itakayokuja kuamua miaka 1000 Yesu atakuja kutawala hapa na kanisa akiwa mfalme wa wafalme, akiwa Bwana wa mabwana. Baada ya kwa miaka 7 itafuata miaka 1000. Yesu atashuka na watakatifu kuja duniani kutawala miaka 1000. Haijaandikwa kwamba tutarudi tena kule mbinguni. Maana yake baada ya kutawala miaka 1000 inakuja hukumu ya watu wote.
Kisha inakuja mbingu mpya, nchi mpya na nchi na Yerusalemu mpya. Maana yale maisha aliyotakiwa kuyaishi Adamu kama asingekosea yanarudi tena. Naposema mbingu mpya, maana yake mbingu ile sishachafuka kutokana na uasi wa Lucifer, kwa lazima ije mpya. Nchi mpya maana yake ardhi hii tunayoishi imelaaniwa kutoka kwa wakati wa Adamu, imelaaniwa na dhambi zilizofanywa, unakanyaga unaenda kuzini, unakanyaga unakwenda kulewa pombe, imelaaniwa. Kwa hiyo lazima ije ardhi mpya, alafu Yerusalemu mpya, maana yake makao ya Mungu, kama ilivyo tu sasa Israeli ndio makao ya Mungu duniani hapa. Ikulu ya Mungu ni taifa la Israeli, hatungebisha. Haleluya. Sasa kwa hiyo naposema kazi ya kila mtu itapimwa, ni hicho kipindi cha miaka 3.5 ya mwanzo ya hukumu ya kanisa. Haleluya. Kwa nini imetupasa? Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, sio cha Mungu, ni kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee jira sawasawa na alivyotenda. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake. Kwa wale ambao mnawaambia watu kwamba tutakwenda kuishi mbinguni milele na milele, maana yake ni sawasawa kusema kwamba huyo Mungu ataamua sasa anawatorosha watoto wake kumkimbia shetani. Na anayemtaka Mungu muoga namna hii? Mungu ni mwenye nguvu hodari, alikwisha kummaliza shetani, akamnyang'anya funguo za moto na kuzimu, akasema kanisa lake milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anarudisha ile nia yake ya awali ya kumuumba Adamu, ya kummilikisha na kumtawalisha dunia, awe mtawala wa kifalme. Shetani alivuruga, lakini Mungu akaanza mchakato wa kurudisha. Tutakwenda kujifunza huko mbele mchakato, mifumo ambayo Mungu alianza kuitengeneza kwa habari ya kutengeneza mchakato wa kurudisha ule ufalme wa Mungu sasa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sasa hiyo miaka 3.5 ya mwisho ni karama ya mwana-kondoo, bwana harusi na bibi harusi kuvikwa taji. Hapo sasa tunaanza kula mapochopocho ya kule nyumbani kwetu. Kama kuna juisi za mbinguni basi ndo wakati huu. Kama kutakuwa na mishikaki ya mbinguni kule ndo wakati huu. Kula maneno ya kule, tukaone utajiri wa baba yetu, tukaone fahari ya baba yetu. Halafu kisha tunakuja sasa kutawala pamoja na Kristo miaka 1000 hapa duniani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, anasema mtoto atakufa akiwa na miaka 100, ndio mtoto amekufa. Maana yake tutaanza, Mungu atakuwa anatufundisha sasa kwa nini tutakuja kutawala pamoja na Yesu. Kwa nini tutawale pamoja na Kristo miaka 1000? Tutakuwa tunatawala na Yesu miaka 1000 tukijifunza tusifanye makosa yaliyofanyika wakati wa Adamu, ule wakati sasa wa kuanza mwanzo mpya tena. Haleluya. Sasa angalizo lake liko hivi. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Huyu ni Paulo anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Paulo alifanya huduma kupita hata wale thenashara kina Petro kabisa. Ameandika nyaraka nyingi tunazozitumia kwenye Agano Jipya kuliko mtu yoyote. Paulo alikuwa tajiri wa mafunuo ya ajabu, lakini hapa ananyenyekea, anasema si mimi bali neema ya Mungu pamoja nami. Hilo ndo angalizo katika vipawa vyetu ambavyo Mungu ametupa. Tuseme hata Mungu akutumie kwa kiwango gani, kwa namna yoyote, sema si mimi bali ni Kristo, ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa sababu wewe uko hivi ulivyo, sio kwa kipawa, sio wewe mwenyewe. Hata wagonjwa tunaowaombea hatusemi majina yetu. Kemea pepo, jaribu kutaja jina lako uone kama itatoka. Nitakwambia kama wana wa Skewa, nitakwambia Paulo tunamfahamu.
Na Yesu tunamjua, wewe ni nani? Utarauliwa tu. Lakini kwa kuwa tunafanya mambo yote kwa kupitia Yesu Kristo anayetutia nguvu, utukufu na uende kwake. Kwa vipawa vyote ambavyo Mungu amekupa sio vya kwako, ni amana. Wewe ni mtunzaji na mzalishaji mwenye navyo. Kuna siku atataka hesabu, atataka umezalisha nini. Haleluya, haleluya. Wala hakuna sababu ya kuwa na kiburi, kudharauliana. Naweza kuwa nahubiri kama hivi kwa sababu pengine unaanza kuwaza ni wadhehebu gani, kwa kuwa sio wadhehebu lako, kwa kuwa pengine unatarajia awe fulani, unashangaa unaona hata kutazama huwezi kutazama. Hicho ni kiburi cha kawaida tu. Unaweza ukakosa vitu vingi sana kwa sababu tumepewa neema mbalimbali, huyu hivi na huyu hivi, neema mbalimbali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndiyo maana katika Paulo tunajifunza kunyenyekea, na Yesu naye pia alitutahadharisha katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo sura ya 7 21 mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Umeona? Siku ile mimi nampenda Yesu sana kwa sababu hata atakapokuja kuchukua kanisa lake hata kanyaga ardhi. Maanake angesema kanyage ardhi, watu wangemshika, angesema hautoki bila mimi, huniachi. Sasa Yesu atakaa mawinguni. Halafu atakaye mlaki Yesu ni yule aliye na Roho Mtakatifu, aliye na ushirika wa kweli kabisa na Roho Mtakatifu, ndiye atakayemnyakua kumpeleka. Sasa hapa Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe, nampenda Yesu, uhuru wa Yesu, tumsifu Yesu Kristo, si ni nani, ni salamu zote mnazozijua, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu amesema hapana. Maana Mathayo 15:7 anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifuata maagizo ya wanadamu. Umeona? Kwa hiyo wapo watu wanamheshimu Kristo kwa midomo yao na mioyo yao wamefarakana naye. Tutawatambua kwa matunda yao. Haleluya. Sasa anasema kwa habari ya utumishi sasa. Anasema wengi watakuja wataniambia, Bwana, tuliona tulipokuwa tunakusanya watu wengi sana kwenye mkutano? Tuliona jinsi ambavyo viwete walikuwa wanatembea, mapepo yalivyokuwa yanatutii. Tuliona mwenyewe Yesu, mapepo yalitoka. Yesu atawaambia, siwajui ninyi kamwe, ondokeni kwangu mtendao maovu. Sikiliza, Yesu anaweza akawa anatambua huduma unayoifanya, lakini akawa hakutambui mwenyewe. Tofautisha Yesu kutambua unachokifanya na kukutambua mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo kumbe Yesu anaweza akawa anatambua kazi unayoifanya, lakini akawa haimtambui. Kwa sababu gani? Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kama kuhubiri, sinahubiri neno lake kupitia Biblia. Kama kuombea, sinaombea kupitia jina lake. Kwa hiyo Yesu anaweza katenda miujiza kuthibitisha jina lake, kuthibitisha neno lake.
lakini mwenyewe huna chako. Yaani akikutazama anafumba macho kabisa, anasema mtendaye maovu. Nimejifunza hivi, vipawa, karama vinatengenezwa na kitu, vinategemezwa ili viweze kuleta matunda kwako, lazima viambatane na tabia. Tabia. Kwa hiyo watu wanatamani, wanatakiwa wajifunze tabia zaidi. Tabia zaidi ndizo ziwaaminishe ya kwamba tunachokifanya kinatoka ndani, ni sahihi. Ndio fundisho kubwa hapo. Sasa wapo watu ambao wanatumika lakini ni wazinzi kabisa, ni washirikina kabisa, na wengine wanatumia miungu mingine kabisa, na wanafahamu, na shetani anaweka moyo mgumu wa jiwe, wanakuwa na ujasiri wa ajabu sana. Lakini mimi naumia sana naposoma maandiko haya kwamba itanifaidia nini nipate vya ulimwengu wote niangamize nafsi yangu? Itafaidia nini? Yesu anasema sikuwajua ninyi. Hakuna jambo gumu sana kama hilo la kukataliwa na Mungu. Kumbuka kwa nafundisha uhusiano wa nafsi yako ya wewe mwenyewe na vipawa vya kiroho. Vipawa vya kiroho, namna ambavyo tunatakiwa tujue tumepewa amana kubwa sana, na sio kwa ajili ya kutupa sisi umaarufu, na wala sio kwa ajili ya sisi kujitajirisha. Hapana. Paulo anasema tu wenye kutajirisha wengi, tu wenye kutajirisha wengi. Sasa tunaweza tukajifunza vipawa hivi kwa kukumbuka maangalizo hayo, maonyo hayo. Vipawa hivi ni mali ya mwenyewe Kristo. Siku ile vitapima katika moto kwenye kiti cha bema cha hukumu ya Kristo, Mungu ambaye ni moto ulao. Lakini pia usikubali kujifariji, kutumika, kufanya huduma huku ukijua tabia yako unaikana Injili, huku ukifahamu kabisa maisha yako ni machafu, huku ukijua kabisa unaabudu miungu mingine. Usikubali shetani akudanganye, akupe faraja ya uongo, kwa sababu jehanamu ipo. Sasa unasema, mchungaji, mimi naomba uniombee niweze kujua kipawa changu cha kiroho. Roho Mtakatifu, simeokoka unaye. Moja ya maombi ambayo tulitakiwa tuombe kwa kuzama sana ni kujua eneo lako. Leo tuna watu ambao ni wainjilisti lakini wamekuwa wachungaji. Tuna wachungaji ambao walitakiwa kuwa wainjilisti, watu wanaangamia kule. Tuna watu ambao hawako penyewe. Unashangaa mtu anasema hapa nimeanzisha kanisa hapa, anasema akishaanza wamekuwa watu, anasema hapa wito umeisha, anaenda mahali pengine. Mungu yupi akuite halafu asikuonyeshe mahali pa kwenda kufanya huduma? Sasa tuna watu wanaotafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo. Kuna watu wanatafuta vitu vya watu, sio watu.
Ndio wale ambao unakuta sasa mpaka anazurura, anaenda huko, wengine amegombana mchungaji, anaona anaenda kuanza kanisa hapa, nakata kanisa. Sikiliza ulichokipanda utavuna. Huma watainuka watu nao watakata kanisa kama ndio kata kanisa la baba yako. Kwa hiyo tumekuta, tumeona kwenye mwili wa Kristo kuna vitu vingi feki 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 feki. Ndio maana tunasikia vituko vingi makanisani kuliko shuhuda za ushindi, kuliko ustawi. Kwa nini? Kwa sababu kuna maigizo na sarakasi nyingi. Vipawa vya kiroho. Gundua eneo lako na atamia, lipa gharama. Asija mtu akaitwaa taji yako, iko ndani ya kipawa chako. Haleluya. Sasa nakwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye neno hili unatamani liwe sehemu ya maisha yako, unasema limekugusa. Shika mkono kuhusisha na kiganja changu kwenye skrini yako, au shika kwenye moyo wako. Nasema haya katika uzito mkubwa sana, kwa sababu hali ilivyo sasa ya kanisa la mwili wa Kristo, Yesu anaugua sana, anaugua mno, lakini Yesu anawajua walio wake. Na kabla Yesu hajaja kuchukua kanisa lake, kuna urejesho wa ajabu sana wa uamsho unakwenda kutokea katika nchi na katika kizazi hiki. Sura ya kanisa halisi na kwenda kurejea. Tutakwenda kuna mambo ya ajabu sana. Mungu anakwenda kujiinua watu ambao wanakaa kwenye vipawa vyao halisi, watahubiri injili ya ufalme, na kisha Yesu atarudi kuchukua kanisa lake. Baba, katika jina la Yesu, naomba juu ya baba huyo, mama huyo amesikia ujumbe. Yesu Kristo Mwokozi, naomba kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu, muokoe ambaye anatamani kuokoka, uweze kumponya, uweze kumfungua, uweze kumuweka huru kwa damu yako Yesu Mwokozi, na iachilia neema yako iweze kuongezeka sasa. Asante Bwana Yesu kwa sababu unakwenda kuliponya kanisa lako Bwana Yesu la Tanzania kote nako tazama duniani. Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neema yako kubwa na kwenda kutamalaki kwa jina la Yesu. Amina. Sasa unaweza tu kanishirikisha, tushare pamoja vile Mungu amekuhudumia, lakini unatamani kushiriki kipindi hiki kiweze kuendelea. Usiishie tu kutazama. Mungu anatamani sana uwe sehemu watu wengine wasikie na kiendelea kuendelea kusikika. Mungu wangu nakubariki. Utaona namba hapa ziko hapo, unaweza ukatuma sadaka yako na Mungu wangu aweze kutendea mema kwa jina la Yesu. Amina.